Ataweza kuongea vizuri na yeye kama bima, yeye pia kama alitukatia, maana tulikuwa tunachangisha hapa kuhusu bima, naona kama bima anaweza kiongozi akawa na anaweza akatusaidia kwa hilo. Ofisi yetu ya chama iko pale mbele. Lakini kwa jengo longua hapa yameungua majengo kama 15 20, maana eneo lote, eneo la vyakula, eneo la Tigo Pesa, eneo la maduka ya jumla, saluni zote hizi kama yenye saluni. Tumekuja moto umeanza saa 8 ya usiku mpaka alfajiri. Kwa vitu vyote tumekuta vimeteketea. Na mama ntilie amekuja kuta vitu vishateketea, na sisi tumekuja kuta vitu vishateketea, na vingine ndo kama vibaki kama scraper tu hapa. Unaona kama yani imekuwa kama short. Kwa hatujui sisi tutaishi vipi, sisi itakuwaje, sisi tutasaidiwa vipi, au serikali itatusaidia vipi kwa hili lililotokea. Maana hatuelewi hapa sisi.
Ungeomba wasaidiaje serikali?
Sisi tuko naomba hapa tusaidiwe, yani tugewe tu misingi, unaona, tuje tufanye tena biashara zingine, maana hapa ndo tushakwama. Kama hivi biashara zote zishaingia, zishapata moto, tushapata athari kama hivyo. Unafikiri tutafanya biashara gani tena sasa hivi? Na hiyo ndio tulikuwa tunategemea biashara hizo hizo. Ndugu yangu ategemea saluni hapo, mwingine ategemea mantilie, wengine wapo hapo Tigo Pesa, huyo mwingine hapo jirani yangu Mgosi muuza chips hiyo, ibaki kabati tu, vitu vyote vimeungua, mafriji, feni, nini, vitu kibao, yani short vitu kibao.
Majina yako mawili mheshimiwa.
Moto umewaka katika maeneo yetu tunafanya biashara. Kwa hiyo nilifanya hima na mimi kuondoka kuwahi, yamkini ningeweza kuokoa chochote katika eneo la biashara. Lakini nilipofika tayari nilikuta moto umeshapamba, umesha mabanda yote, eneo lote ambalo tunafanyia biashara lilikuwa lote limeshaungua na moto. Kulikuwa moto ni mkubwa kwa kweli, lakini tunashukuru zimamoto walikuwa wamefika na walikuwa wameshaanza kuuzima, ila hatukufanikiwa kuokoa chochote. Na tunashukuru pia viongozi wa serikali nao walikuwa wamefika, kulikuwa kuna msaada wa kuhakikisha kwamba moto ule unadhibitiwa ili usilete maafa zaidi. Pia tunashukuru kwa kuwa haikupatikana ajali ya mtu kuungua ama ya uhai, ila ni hasara ya mali.
Na ansamani mama, tulikuwa tunasikia kwamba kuna bima ambayo mnachangia wafanyabiashara wa hapa. Mlikuwa mnachangia kwenye ofisi, mnachangia hela kwa ajili ya bima, ni kweli?
Hiyo kuna hela ambazo huwa tunatoa kama kwa sababu tuna vikundi na pia tuna yani kama eneo la biashara husika tuna vikundi. Kwa hiyo huwa vikundi hivyo tunachanga hela kwa sababu labda ya usafi inatolewa huko kwa ajili ya na mahitaji mengine kama hivyo bima na nini, ndio hayo mambo yanafanyika.
Na unategemea kwamba hiyo mnazochanga zitaweza kuwasaidia katika hii maafa yaliyotokea?
Sisi tunaomba iwe hivyo kwa sababu lengo lilikuwa ni hilo, kama itaweza kutusaidia kwa sababu tumeathirika na hasa ni wakina mama. Unajua wakina mama tunabeba majukumu makubwa ya familia. Mfano mimi hapa ninalea watoto watatu, ni watoto wa ndugu zangu, lakini changamoto sasa hivi kama hivi nitakiwa kulipa ada mwezi wa ujao, tunatakiwa ada, tuko kwenye nyumba za kupanga, biashara ndio hizo, ni kodi, ni nini, ni mikopo. Kwa hiyo tumeathirika kiasi kikubwa ambacho tunaomba tu neema ya Mungu na sijui majaliwa yatakayokuwa mbele.
Na ulikuwa unafanya biashara gani?
Mimi biashara yangu ni wakala, nafanya biashara wakala, pia nina stationery humo ndani ambapo nilikuwa na vitu vya stationery na pia vinywaji, nilikuwa nimechanganya hivyo. Kwa hiyo vitu vyote vimeungua ndani, zile huduma, vifaa vile vya benki, posi zote za benki zimeungua, simu, pesa. Sababu jana ilitokea, kuna wakati mwingine nilikuwa naondoka navyo, lakini jana nilikuwa naenda kwenye jumuiya. Kwa hiyo nikajua kwa sababu tutachelewa nisitoke navyo nyumbani, kwa hiyo nikaviacha ofisini. Lakini yaliyotokea ndio yaliyotokea, ndio wanasema kwamba siku ya kufa huwezi kuijua, ndio ilivyotokea. Kwa hiyo tuko wengi wameathirika, hamna mtu aliyoambulia chochote kwa kweli. Walioacha, yani kama mtu alivyoacha ndivyo alivyotoka ndivyo alivyokuwa.
Asante sana mama. Majina yako mawili.
Majina yangu naitwa Julieti Hayeshi.
Pole.
Na mtazamaji wa Mamboleo Online TV, hili ni duka la viungo ambalo limeshateketea lote. Kuna vitu ambavyo watu wanajaribu kutuambia thamani, vitu vyenye thamani ya zaidi ya milioni hata 40. Hela nyingi zimepotea kwa wale ambao wanafanya kazi za uwakala, vitu vyao vingi vimeteketea kwa moto. Tunajaribu kupita katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuona jitihada ambazo watu wanaendelea kuzifanya, licha ya kuwa moto ulizuka majira ya saa 5 na zimamoto wakafika hapa wakajaribu kudhibiti moto, lakini tayari kila kitu kikawa kimeshateketea. Tunachokiona hapa mbele ni freezer zikiwa mbili tayari zote zimeshateketea na zilikuwa na vinywaji. Watu wanajaribu kuondoa, kuangalia ni vitu gani ambavyo vimebakia kwa ajili ya kuangalia namna gani wanaweza kuendesha maisha yao ya kila siku, na hivi haviwezi kutumika tena kwa jinsi tunavyoviona, zaidi tu labda kuuzwa kama vyuma chakavu. Mimi naitwa Abu Twalib Mustafa San, niko na Waziri Rai ambaye ndo ameshika kamera kwa wakati huu. Kwa hiyo tunajaribu kupita katika maeneo mbalimbali kuona ni vitu gani ambavyo vimeteketea. Hili lilikuwa ni duka la vinywaji limeungua, lakini wanajaribu kuondoa ndoa vitu ambavyo vinaweza vikawa na faida kwa wakati mwingine kwa matumizi mengine nje na matumizi ambayo yalikuwa yanatumiwa kawaida. Hii bila shaka ilikuwa ni stationery, vitu vyote vimeungua, hamna hata kitu chochote ambacho tunaweza kusema kitarudi tena kwenye matumizi ya kawaida zaidi ya kukirudisha kwenye matumizi ya spare au kuuza vyuma chakavu. Tutaendelea kuonyesha maeneo mbalimbali yaliyoteketea. Ni takriban maduka 20 ambayo yameteketea kwa moto kwa tulivyowasikia wahanga wenyewe wakizungumza. Na watu mbalimbali wakiwa katika maeneo haya wanajaribu kuangalia kipi ambacho labda kimesalia wanaweza wakakitumia kwa namna moja ama nyingine. Hapa ni duka la huduma za kifedha maarufu kama wakala, na lenyewe kwa 80% ni kama kila kitu kimeshapotea. Na mtazamaji wa Mamboleo Online TV, hili ni duka la viungo ambalo limeshateketea lote. Kuna vitu ambavyo watu wanajaribu kutuambia thamani, vitu vyenye thamani ya zaidi ya milioni hata 40. Hela nyingi zimepotea kwa wale ambao wanafanya kazi za uwakala, vitu vyao vingi vimeteketea kwa moto. Tunajaribu kupita katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuona jitihada ambazo watu wanaendelea kuzifanya, licha ya kuwa moto ulizuka majira ya saa 5 na zimamoto wakafika hapa wakajaribu kudhibiti moto, lakini tayari kila kitu kikawa kimeshateketea. Tunachokiona hapa mbele ni freezer zikiwa mbili tayari zote zimeshateketea na zilikuwa na vinywaji. Watu wanajaribu kuondoa, kuangalia ni vitu gani ambavyo vimebakia kwa ajili ya kuangalia namna gani wanaweza kuendesha maisha yao ya kila siku, na hivi haviwezi kutumika tena kwa jinsi tunavyoviona, zaidi tu labda kuuzwa kama vyuma chakavu. Mimi naitwa Abu Twalib Mustafa San, niko na Waziri Rai ambaye ndo ameshika kamera kwa wakati huu. Kwa hiyo tunajaribu kupita katika maeneo mbalimbali kuona ni vitu gani ambavyo vimeteketea. Hili lilikuwa ni duka la vinywaji limeungua, lakini wanajaribu kuondoa ndoa vitu ambavyo vinaweza vikawa na faida kwa wakati mwingine kwa matumizi mengine nje na matumizi ambayo yalikuwa yanatumiwa kawaida. Hii bila shaka ilikuwa ni stationery, vitu vyote vimeungua, hamna hata kitu chochote ambacho tunaweza kusema kitarudi tena kwenye matumizi ya kawaida zaidi ya kukirudisha kwenye matumizi ya spare au kuuza vyuma chakavu. Tutaendelea kuonyesha maeneo mbalimbali yaliyoteketea. Ni takriban maduka 20 ambayo yameteketea kwa moto kwa tulivyowasikia.